Kubwa ambayo imetawala hapa kwenye shule ya msingi Zegereni ambayo inafanya mahafali yake ya kwanza kabisa toka imeanzishwa miaka 7 iliyopita, si ndio hivyo?
Sisi kama taasisi ya Nasimama na Mama tutatoa, mkurugenzi wa kampuni yetu ana kampuni ya mkurugenzi wa taasisi yetu ana kampuni ya ujenzi. Kwa hiyo tutakuja kuweka alama na mahafali ijayo tutakuja kumaliza.
Yes, hongera sana kwa sababu wewe umeongea pale kwenye speech yako kwamba ulikuwa kipindi hicho ndo mwenyekiti ulioingia kipindi hicho na ukatamani kwamba mpate hii shule na Mungu kasaidia ikafanikiwa hilo.
Lakini kitu kingine, mimi binafsi nitatoa matofali 100 kwa ajili ya kuchagua ujenzi huu. Mwezi wa 9 nitatoa matofali 100. Lakini kingine, taasisi ya Nasimama na Mama kwa ajili ya kusaidia jamii.
Lakini leo pia wewe pia bado ni mwenyekiti uliyechaguliwa.
Niwaombe sana mkuu wa shule, nitaomba wanafunzi watano ambao wameshapita mazingira magumu kabisa, ili wasababishe kwenye taasisi, tutawasomesha mpaka wafike huko nyumbani.
Ni hatua kubwa sana na ni mafanikio makubwa sana kwenye karia yako ya siasa. Nataka utupitishe kidogo, kwa nini ulifikiria kwamba panahitajika kuwa na shule hapa
Naomba mwezi wa 9 uje wakabidhi kwenye taasisi yetu, watambulishe, lakini pia timu yetu itakuja kuwatembelea mpaka mazingira wanayoishi, tuone mazingira yale magumu kabisa.
Kwanza mimi ni mzaliwa wa mtaa wa Zegereni ambaye nilizaliwa hapa. Kwa hiyo huu ni mtaa ambao ulikuwa hauna shule, lakini pia sio shule. Sisi tulikuwa hatuna huduma yote muhimu.
Hiyo ni sadaka yetu kwa Mwenyezi Mungu, naamini atatujalia na tutakabidhiwa pia shule katika darasa Baada ya kusema hivyo, naomba nisiwachoshe, niwatakie sherehe njema, mkafurahi vizuri.
Kwa kifupi tulikuwa mtaa wa mwisho katika mitaa 73 ya halmashauri ya mji kwa wakati huo, kwa sasa ni manispaa. Na mimi nimesoma zaidi ya kilomita 7 kutoka hapa. Kwa hiyo nilipokuwa mwenyekiti nikaona hapana, haiwezekani nisome mimi tena, walisoma wazazi wetu bado wasome na kizazi chetu.
Wanafunzi, naomba msijisahau kwamba ndio mnaanza sasa maisha, msione kama ndio mmemaliza, jueni kwamba ndio mnaanza hatua ya kwanza.
Tukasema tununue eneo letu na tujenge sisi wenyewe shule, ili mradi serikali baadaye ije tuunge mkono tuwe na shule yetu, kutupunguzia adhabu kwa watoto wetu.
Na waombea mafanikio mema, Mungu awajalie. Wazazi nawaombea maisha marefu, Mungu awatunze, waweze kuona mafanikio ya watoto wenu.
na wazazi wakakubali ama wananchi wakapokea
Mungu awajalie nguvu na afya njema, na wote mnaobaki Mungu awalinde sana.
Kimsingi hakuwa rahisi kwa sababu tulikuwa watu wachache. Leo tulikuwa watu 6,000, sisi tulikuwa watu 400 nyakati hizo, wakubwa, watoto pamoja na wazee. Kwa hiyo unapoenda kuwashawishi watu wanunue eneo kujenga shule kwenye mazingira kama hayo, wanaweza wakaona kwamba hawawezi.
Kuna picha za wanafunzi ambao wamezungumzia pale.
Lakini nilitumia mbinu mbalimbali za uongozi, kwa sababu tayari nilishakaa katika uongozi na nilikuwa katibu wa vijana wa wilaya wa hamasa na chipukizi kwa wakati huo.
Kuna picha wanafunzi wamefanya vizuri. Hii hapa ni picha
Nimezunguka katika wilaya nzima, niliona baadhi ya shule, kuna vitu nilijifunza, nikatumia mbinu hizo kuwashawishi wananchi, na baadaye wakanikubalia na tukaanza kujenga, na hatimaye leo hii tunasherehekea.
maendeleo ya shule ya msingi Zegereni, picha namba 1. Picha namba 1. Walioko kwenye picha namba 1 mmefanya vizuri
na mna madarasa ya kutosha
Mpaka sasa tuna madarasa 9 nafikiri wanasoma pale kwenye risala, na tuna darasa moja ambalo bado halijaisha, na tuna mpango kujenga jengo la utawala ambalo limesemwa, na kiu yangu nilizungumza pale, shule hii ikiwezekana tukipata hilo jengo la utawala tutengeneze na mabweni, na ikiwezekana tulaze wale watoto katika chumba kile cha mtihani tusali darasa la 7 na darasa la 4, lakini pia ikiwezekana basi
sana, naombeni kila wenu mwapigie makofi. Kuna washindi wawili pia, kuna group namba 1 na group namba 2 ilikuwa ni ile picha ya kuna washindi wetu ni group namba 5. Pia naomba mwapigie makofi sana. Nimefurahishwa pia na kwa ubunifu mkubwa ambao umefanya. Tumezoea mahafali sasa tunakimbiziana bendera na mashairi, lakini nimeona maendeleo ya teknolojia jinsi ambavyo majengo wamefanya vizuri sana kwa kutunga nyimbo
sisi Zegereni shule yetu itoke katika mchepuo wa kawaida iende katika masomo ya Kiingereza kuanzia chekechea mpaka darasa la 7 kwa masomo yote.
kabisa.
zao wenyewe. Niwapongeze sana sana kwa umoja wa bendera.
Wazo kubwa, na pia naamini kwa juhudi zako kama navyokujua itawezekana.
Na leo hii tena Mungu awabariki.
Niambie kwanza, na wewe pia ni kati ya kiongozi ambaye unasomesha mwanao hapa hapa ambapo ni shule ambayo pia umekuwa kama muasisi wake. Niambie, wengine ukikuta kiongozi kama wewe anampeleka mtoto shule labda kwingine kabisa, lakini kuna mwanao ambaye pia anahitimu leo. Kwa nini labda unaamini elimu pia ya hapa ambayo unaisimamia pia
Ndugu mwandishi, lazima ujue kwamba la ya upele anaujua ukunaji, na mimi nikaona lazima watoto wangu wasome hapa ili niweze sio tu nitengeneze shule nishawishi wananchi, lakini kwa sababu na mimi na watoto wangu, na sio huyo mmoja, na watoto wawili hapa, huyo anamaliza na mwingine yupo, na kimsingi hii inaleta ukaribu kwenye shule, lakini pia hata kama kuna mapungufu kwenye hizi shule za serikali, ni vizuri sisi viongozi tukawa na watoto wetu mule, kwa sababu mchango wetu utazidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu na sisi tuna watoto wetu.
Asante mgeni rasmi kwa kutoa speech fupi ambayo imelenga malengo mbalimbali, lakini pia wengine tujifunze namna ya kuchagua viongozi ambao ni wageni rasmi. Huyu anatenda, hana maneno mengi, anaongea kwa kifupi sana na ametoa effect kwa jamii. Tunakushukuru sana kwa mchango wako. Njia inayofuatia ni vyeti maalum na tuzo maalum. Kwa shule tuongoze kwa ajili ya vyeti hivi na tuzo maalum ambavyo atatoa mgeni rasmi.
Lakini sio mbaya, lakini sio nzuri sana wewe unawapeleka mtoto wako katika shule za kulipia, alafu wewe unahamasisha watu wajenge shule.
Asante.
Ndio maana wakati mwingine hata ukiambiwa baadhi ya michango kama kiongozi unaweza ukawa mkali kwa wananchi na au walimu, lakini kama na wewe una mtoto unaweza ukajua nini wanapitia, basi mkashirikiana kwa pamoja na mkafahamu.
Tunaelekea kwenye yule aliyechora karatasi namba 5 iko wapi? Huyo mkono bora. Mkono pia na pia alisema aliongea na ataondoka naye.
Na hicho kimesaidia shule ya msingi Zegereni katika mchepuo wa kwanza wa darasa la 4, wakati tunamaliza mtihani wa darasa la 4 tulishika nafasi ya kwanza kikata, lakini mara ya pili tukashika nafasi ya kwanza kikata na kitarafa kama kwenye nafasi ya 3 hivi. Na hivi sasa hivi tunakwenda darasa la 7, tunategemea kwenda kuwa wa kwanza, kwa sababu mimi niko karibu sana na hii shule, na hata leo hapa nimetoa zaidi ya madawati 20 kusupport shule ya msingi Zegereni, kwa sababu nakuja na mimi namtembelea mwanangu, lakini naona watu wanavyokaa chini. Kwa hiyo kama kiongozi pia kama mzazi inasaidia kulifanya jambo la elimu kuwa linaenda vizuri. Lakini pia mimi binafsi niliamua kujitoa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Unajua, nimesema pale nilikuwa na dhamira na nilikuwa naomba Mungu atimize dhamira zangu kwamba nipate shule na vitu vingine.
Samahani, naomba nifafanue. Pia mara baada ya kuwahi kuchora, mgeni rasmi
Leo tunazungumzia Lakini huu mtaa maji yamekuja nyakati zangu, umekuja nyakati zangu, viwanda vyenyewe vimeingia katika nyakati zangu.
Achague picha gani uliomvutia
Ukisema Tanzania viwanda unazungumza Zegereni, na mimi ndio mwenyekiti naishi hapa. Kwa hiyo nimemwomba Mwenyezi Mungu nipambane tupate shule, akanipa, nikachaguliwa tena, ili mradi nishuhudie inapofunguliwa nikawepo.
Piga nayo pata picha
Nimemwomba tena nishuhudie nyakati ambazo nilikuwa namaliza nikawepo. Naamini na hata anasema leo ya kujenga mabweni na kufanya shule kuwa ya Kiingereza darasa la chekechea mpaka la saba, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah tutakuwa pamoja na nikiwepo, akijalia.
Pekee hawa ni watoto wa yupo darasa la 7, huyu darasa la 6, sijui hata.
Hongera sana. Nilitaka tumalizie na hili kwa sababu kuna namna ambavyo ukizungumza na nimeona kwenye speech yako pale mama amekuja.
Asante sana, asante.
Mama yako ni mtu ambaye anakusupport sana na pelekea mpaka ukapata hisia kwamba kuna namna ambavyo mama yako hajawahi kukuacha peke yako, na nimekuwa nikihudhuria mambo yako mengi, lakini mama yako yupo.
Basi naomba ndugu zangu sasa tutoe tuzo zifuatazo. Tunao wadau kama tulivyosema, wadhamini wetu. Tunaye mdhamini wa kutoka Kuno Plenary Primary School, yeye ndiye amedhamini sehemu ya mahafali haya.
Una nini cha kuzungumza kuhusiana na mama? Kwa sababu kiuhalisia hata mimi mwenyewe mpaka nikaingiwa na imani.
Tukuombe kiongozi wa Kuno Plenary Primary School ujitupe cheti cha shukrani kwa ajili ya hiki kichache ulichokitoa.
Unapomzungumzia mama yangu, unaposema mama ni Mungu wa dunia, kwangu mimi inabeba taswira ya kweli kabisa. Kwa bahati nzuri, inawezekana sio nzuri kusema kwenye media, lakini mama yangu mimi kama familia nyingi za Kitanzania ni alinipata mimi akiwa bado binti, na bahati mbaya hakuishi pamoja na babangu.
Lakini pia kifupi amesema yeye ni mwalimu na ameanzisha programu maalum ya kwa ajili ya wanafunzi wa pre-form 1. Lakini bahati nzuri zaidi ametoa ofa ya shilingi 60,000 kwa miezi yote mitatu ambayo wanafunzi wetu na Zegereni watasoma shuleni kwake.
Sasa Kitanzania mama huwa anabaki na mtoto. Kwa hiyo aliondoka na mimi toka akiwa na mimba, akaishi na mimi, akanileta nyumbani kwao ambako ndio Zegereni, akanizaa pale, lakini kwa baba yake, na baada ya pale mama yangu yeye akaolewa, ikabidi mimi nibaki na babu.
Lakini pia uje na asubuhi amesema atatoa bure. Tumekosa kusudi yake, tumemkuta makusudi aje awe mdhamini wetu ili atupunguzie gharama za masomo.
Kwa hiyo nikalelewa pale, lakini katika mazingira ambayo kimsingi hayakuwa
Basi niwaombe tutumie fursa hii ya kuja kusoma kutoka mwana
Kwa rafiki
mazuri.
wetu Kuno Primary.
Hayakuwa mazuri kabisa, lakini mama alikubali kubeba. Wakati mwingine unaweza ukajua babu naye alikuwa akijisikia vizuri, kazaa mtoto wa kike, lakini pia badala ategemee matunda unamletea tena mtoto mwenzako. Kwa hiyo unaweza ukaelewa yale maisha ambayo mama amepitia. Akaamua kunibeba na sikuzaliwa katika familia ambayo unaweza ukanitamani, na wakati huo wengi walikuwa hawanitamani, yani na hakuna aliamini ningefika hapa hata nilipofika. Mimi leo kuwa tu mwenyekiti kwa familia nilotoka ni sehemu kubwa sana, lakini nafikiri unahudhuria baadhi ya matukio yangu, sio mwenyekiti tu.
Asante sana, asante sana.
Mimi Mwenyezi Mungu pia amenijalia riziki ambayo kimsingi kwa historia yangu hakuna mtu alitegemea ingekuwa hivyo.
Tuombe Youth Impact Group kwa umoja wenu ule ule mje, shukrani sana. Youth Impact Group kwa haraka haraka, naomba mkono hivyo kwa wingi wenu vile vile mje.
Mama yangu tu ndo aliishi katika hizo ndoto na hatimaye zimetimia. Ndio maana nikimuona na najisikia ni mtu muhimu sana kwangu, na naomba Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu ili mradi aendelee kula matunda ya mtoto wake.
Mgeni rasmi, hichi ni kikundi cha vijana wajasiriamali wadogo wadogo kabisa, lakini wakaona hapana, sisi tuna kidogo, lakini tutoe kwa ajili ya jamii.
Basi pale ambako yeye alitoa, Mwenyezi Mungu akazidisha zaidi.
Wakaamua kufanya hiki walichofanya, wametuunga mkono kama ndugu zao, lakini pia siku ya tatu kila Jumapili wametoa ile huduma za bodaboda.
Lakini pia hii huwa anaizungumza sana kwa kina mama wengine, kwanza wapambane na watoto zao. Mwenyezi Mungu anaweza akawafanya kuwa kina Likunja au zaidi ya kina Likunja.
Hivyo tutumie fursa hii, si watu wahangaikaji, tukiwaona basi vijana ambao tumefunza bodaboda, tukiwa tumefanyia tukio rasmi, tuwaone vijana wenzetu waweze kupata huduma iliyokuwa bora.
Lakini pia huwa anawaambia kina baba wasiwe wanawaachia watoto kina mama, wanapitia magumu sana. Wakati mwingine inatengeneza, leo hii sijisikii la kuzungumza kwenye media haya, lakini sasa kwa sababu ya mazingira nasema sio kwamba sipendi babangu, nampenda, lakini unajua na mimi ni baba, najua ugumu wa baba kuchukua mtoto kwenda kuishi na mama mwingine.
Asanteni sana Youth Impact Group, tunatambua heshima yenu, tunathamini uwakilishi wenu. Asanteni sana. Lakini pia nimwombe dada yetu Beitoa Store, karibu CEO wa Beitoa, karibu sana.
Simlaumu babangu, lakini lazima nimzungumzie mamangu kwa sababu sasa baada ya baba kuwa katika hiyo changamoto, mama ndo akapitia yote, yeye akawa baba na yeye akawa mama, na hatimaye nikafika hapa.
Huyu CEO wa Beitoa zaidi ya kuwa ni mwalimu, tena mwalimu wa sekondari,
sio kitu rahisi.
Sio kitu rahisi, na nimshukuru sana mama yangu kiukweli.
akasema hapana, mimi ni sehemu katika jamii, basi nije kila msingi hili.
Yeye angeamua ingekuwa vyovyote vile, pengine hata leo mimi nisingekuwepo na watu wasingeniona na wasingenifaidi leo kuona na mimi tumesapoti shule, tunasapoti madawati, tunasapoti vitu mbalimbali.
Na tumekuwa naye katika mambo mengi sana, na bonanza yetu yote tunayofanya, Beitoa huwa hatuachi nyuma. Niwaombe kina mama, ukihitaji nguo usifikirie sehemu nyingine isipokuwa Beitoa Store.
Kwa hiyo yeye ana mchango wake ambao leo kuna jamii ya watu kutoka 4400 leo tuna watu 6000 wananufaika na huyo mtu ambaye yeye mtu mmoja alimpambania.
Niwaombe kina baba, watoto wetu leo wamependeza, Beitoa ipo kwa ajili yetu. Wewe usifikirie dukani kwake sehemu nyingine mtaani katika jamii, ila hakika gharama itapunguka.
Kwa hiyo ni mama shujaa kwangu, na huwa nawaambia jamii kwamba huyu mtu ni shujaa, wananifurahia wanajamii wanatambua mchango wangu mkubwa.
Tunaye sijui kama mwakilishi yupo, Mkumba
Mimi nikuthibitishie swala la uchaguzi kwangu mimi kwa uwenyekiti, hata tukirudia mara 10 nitashinda tu yani hapa, kwa sababu naishi vizuri na
Business Center. Kama mwakilishi yupo basi, kama hayupo
Na jamii yako kweli.
wenzangu. Lakini hayo mazuri natamani kuwaambia, mazuri yangu mimi yalitengenezwa na huyo mama, na ndio maana huwa anawasifia sana wanawake, nawasifia sana mama zangu, na sina shida na babangu, tunaishi vizuri na maisha mengine yanaendelea, japokuwa yeye huku sio kwao na sio mkazi kwa mimi.
Mkumba Business Center, huyu ni ndugu yetu, ni jirani yetu kwa huduma za tulipo mwanzo tunafanya, tukiishiwa na vitu, tukiishiwa na begi, tukiishiwa na chochote, basi nenda Mkumba Business Center. Lakini pia anajihusisha na swala zima la uwekaji wa fedha kwa gharama yoyote, anaweza akakupa hiyo huduma ya fedha.
Huku nimekuja kulelewa, kuzaliwa kwa mama yangu, na nikazaliwa hapa, naishi hapa, nimekuwa kiongozi hapa.
Kati ya vitu ambavyo watu watanilaumu sana nisipokuuliza, kipindi ukiwa mtoto kuna kulelewa kwa upande wa mama au kulelewa na mama tu, moment ipi unaikumbuka ambayo kikweli ukikumbuka inakuumiza sana, ambayo umeshindwa kuisahau kwa hichi kipindi chote ambacho ambako umekuwa kiongozi namna hii?
Ndugu mgeni rasmi, mara baada ya zawadi za hao kusoa, ninaomba tutoe zawadi tatu za mwisho, kisha tufanye zoezi la keki, alafu tupumzike. Ndugu zangu wapendwa, tunao walimu 17 katika shule hii ambao wanapambana sana, lakini kipekee watatu hawa tumeona tuwaguse katika namna ya kipekee.
Watu wanaweza kujifunza pia kupambana.
Nimwombe Mwalimu Sala Hameela aje kwa ajili ya kupokea zawadi.
Ndugu mwandishi, kitu kikubwa nilichopitia ambacho hata pale unaona nazungumza kwa hisia, nafikiri wewe ni baba.
Unaweza ukayajua yale majukumu ya kuilea familia. Hebu yachukue yale majukumu, mkabidhi mama ambaye hana kazi, lakini baya zaidi ya miaka 30. Alafu leo ndo Zegereni inakuwa na shule. Vuta picha, palikuwaje? Huyo mama alipitia mambo mangapi? Mimi nikwambie yako matukio mengi, lakini kubwa ambalo siwezi kulisahau, siku moja mama yangu mimi, ulikuwa nyakati za sikukuu, na hichi ambacho mimi sijawahi kumwambia, na nafikiri ukinitumia ila bana sasa nikamweleza mama yangu
Asante sana. Huyu anaitwa Mwalimu Salha Hela, ni mwalimu wa madarasa ya PP, mwalimu ambaye anahudumu madarasa yanayojihusisha na stadi za awali za kusoma, kuandika na kuhesabu.
hizi mambo ya uniform nilikuwa nakosa wakati mwingine nilikuwa nakosa mambo ya sikukuu.
Amefanya kazi kubwa na anafanya kazi kubwa. Upeo wake wa zawadi hiyo tutaisema baadaye inatokana na nini.
Siku moja mama yangu yeye alidiriki kumuita mtu atungue nazi nyumbani kwa babu yangu, yani baba yake.
Nimuombe Mwalimu Akila bin Hassan, tafadhali njoo mbele.
Kimsingi baba yake akawa hataki hilo jambo, alafu akazienda kuziuza Mlandizi, yani akatembea umbali wa zaidi ya kilomita 10 kwenda kuziuza.
Mwalimu Akila bin Hassan, tafadhali. Mwalimu Akila bin Hassan.